Naam, mpaka sasa hivi tunavyozungumza Simba ipo katika hatari ya kushuka daraja. Natania bwana, ni kwa sababu ipo nafasi ya 13 akiwa hajacheza mchezo wowote, nikiwa na maana ana alama 0, lakini hii leo anaanza sasa kazi rasmi ya kuanza kufukuza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao aliukosa dakika za jioni sana msimu wa 24-25. Nafasi anayo tena msimu huu na anaianza mbio hizi na klabu ya Fountain Gate, timu ya watu 10. Hapo kwenye watu 10 naomba ugogelee msumari vizuri. Fountain Gate ni timu ya watu 10. Tunasema mtu B ni mtu ngapi?
Mtu 10.
Mtu B ndo mtu 10 Watu wawili mtu 10.
Mtu B watu wawili. Mtu 10 watu 10.
Kwa hiyo Simba anaenda kucheza na mtu 10. Yaani hiyo haina sabu, haina nini.
Yes.
Yaani ikitokea umechoka tunafanya tu rotation. Wewe kadake, wewe rudi.
Mi ninachotaka tu asikifanye kama alichokifanya Tabora kwa Azam. Sitaki kitokee kwa sababu tumejiandaa muda mrefu sana, tunatamani kumuona Mwalimu Hemedi Suleimani Morocco anakuaje na timu za klabu.
Sure.
Kwa hiyo kama atafanya ujanja, maana Tabora alifanya ujanja. Wamejivunja vunja akabaki watu 6, kwa hiyo sheria watu wakiwa hivyo mchezo unagairishwa kagairishwa. Kwa hiyo wapambane tu wacheze hivyo hivyo.
Sasa mfano kabla tujasonga zaidi mbele. Mimi mwenyewe nikikuwa kwenye kikosi cha Fountain Gate, mimi nikikuwa mchezaji, wallahi Katalambula dakika ya 10 tu mimi natoka nje. Nasingizia ile maso. Nasema nini? Maso cramp eh? Maso cramp, napumzika. Wanabaki mtu ngapi? Mtu 9. Yaani hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukauzungumzia huu mchezo, unaweza kawa ni kiama kikubwa sana cha Fountain Gate tofauti na hiyo ya kuepuka hilo.
Wakifanya hivyo wachunguzwe, kama kuna haja hata adhabu wapewe. Wasifanye hivyo, wacheze bwana.
Bwana, karibu sana ndani ya Data Sports na kukumbusha tu ya kwamba leo ni Simba dhidi ya mtu 10 uwanjani, Simba dhidi ya Fountain Gate. Huenda tukapata moja ya mechi nzuri sana. Kwa wale wanangu wa kubeti hapa unawakumbusha, weka hata over 5.5 leo.
Sitapatikana.
Sasa mtu 10 kweli na ubora wa Simba.
Mtaalamu wa kujilinda wewe, Hemedi Morocco. Usimuona hata ushindi wa Stars. Stars ushindi wake unajulikana 1 2 2 1.
Lakini Yusufu sidhani kama Hemed Morocco anaweza akaweka mbinu zake yani zote sasa aanze kuziweka kwa Simba leo, inaweza kuwa ngumu. Ataishi tu kwenye mfumo ambao kocha mpya aliondoka.
Yeah, ni kweli.
I mean kocha aliyokuwepo, kwa maana ya ataishi tu kwenye huo mfumo ili timu iweze kumaliza hizi nyakati mbili, kwa maana ya game ya leo pamoja na game dhidi ya Gaborone.
Yeah. Kocha aliondoka, yes. Sahihi. Ya weekend, yes.
Ya mimi game ambayo huenda nikaitazama kwa kiasi kikubwa sana ni dhidi ya Gaborone, ile haina excuse, afu ni knockout. Kwa hiyo ni nzuri sana, nzuri sana kutazama.
Yeah.
Pengine tuanzie hapa, nini ambacho Fountain Gate wanapaswa kufanya leo dhidi ya Simba Sports Club? Haijalishi wanaweza kawa mtu 10 lakini wakafanya jambo.
Plani ya kwanza ni tahadhari, plani ya pili ni tahadhari, plani ya tatu ni kupambana. Kwa sababu hakuna nyakati ngumu ambayo Fountain Gate wanaenda kukutana na Simba kama nyakati hii.
Very sure.
Nipo tayari kusahihishwa kama nitakosea. Nakumbuka hata msimu uliopita mechi ya kwanza alifungwa goli 4. Alikuwa na changamoto hii ama hakuwa na hii changamoto?
Msimu
Msimu uliopita mechi ya kwanza alifungwa goli 4
inawezekana pia.
pale KMC.
Sina kumbukumbu sana.
Sikumbuki kama alikuwa na changamoto au alikuwa hana changamoto.
Yeah, ilikuwa ni Fountain Gate afu na Tabora nakumbuka.
Yes, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajanani, yes.
Yeah, ilikuwa ni Simba sio alianza nao hao wawili, alicheza na Fountain Gate akacheza na Tabora nakumbuka ya.
Tabora, yes. Wakati ule pia ilikuwa na kesi kama hii, lakini wakati ule walao kulikuwa na wachezaji, ni baadhi ya wachezaji tu wa kigeni wapya wakashindwa kuwasajili kwenye mfumo.
Yeah, wa kigeni ya sure.
Lakini msimu huu umeona idadi kubwa ya wachezaji ambao hawajawasajili kwenye mfumo. Lakini uzuri ni kwamba wakati ule walikuta Simba ambayo mashabiki wengi walikuwa hawana matarajio yale makubwa kwamba tushinde nyingi. Hapana, kwa sababu hata kocha pia alikuwa mgeni, kwa walikuwa bado wanaiangalia timu yao inaendaje kwenye msimu ambao umemalizika. Lakini msimu huu unaona wachezaji tayari wameshagawanyika kutokana na kile ambacho kimetokea, kuondoka kwa kocha Fadlu Davids, lakini pia wachezaji wanatamani kuiona timu yao ikicheza vizuri. Wamefungwa dhidi ya Young Africans, lakini hawakuwa na mchezo mzuri dhidi ya Gaborone, na sasa hivi yupo kocha mpya ambaye kwa muda tunamzungumzia Hemed Suleiman Morocco. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kunakuwa na matarajio ya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwa mashabiki, wanatamani leo kuona mpira mzuri na magoli mengi. Sehemu ya pili ni kwa mwalimu mwenyewe, pia anatamani kuonyesha ubora wake, pengine labda Kama aliwahi kuwaza siku moja kufundisha timu hizi kubwa, labda kama chochote kinaweza kikatokea, basi anaweza akapata nafasi. Kwa hiyo anaamini hii ndio nafasi ya kuonyesha. Lakini ya tatu ni kwa viongozi. Wanatamani viongozi leo kuona mpira mzuri ili walau wapumzike, kwa sababu tumeona kile ambacho anakipitia viongozi. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa maana Azim Dewji, umeona kilichotokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mmoja shabiki alimtolea maneno makali, tusisikie unaojua na mtu yote. Kwa unaona kile ambacho anakipitia, na wao wanatamani walau timu kidogo ifanye vizuri, wasipokee hizo comment mbaya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Fountain Gate anaenda kukutana na Simba ambayo ina vitu vingi ambavyo wanatamani vitokee kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima waanze na tahadhari, tahadhari, alafu pia wapambane kwa sababu wanaenda kukutana na dhahama kubwa sana. Lakini pia naheshimu mpira, nisishie tu kusema dhahama kubwa, naheshimu mpira kwa sababu mara kadhaa tumeona zipo timu ambazo wanacheza 10 na bado anapata ushindi. Nakumbuka kuna mechi ya Young Africans dhidi ya Simba. Simba alipata kadi nyekundu, nakumbuka huo mchezo. Umeona Simba walikuwa bora, lakini pia kuna baadhi ya timu pia zimepitia changamoto hizo. Nakumbuka hata kwenye FIFA Club World Cup, Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern Munich, umeona kadi mbili nyekundu, watu wapo 8
Kadi mbili nyekundu. Sasa zile zilikuwa dakika za mwisho sana Katalambula.
hasa dakika za mwisho, lakini wakapata goli. Watu wapo 8 bado wakapata goli la pili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wasitumie kama kigezo hasa cha wao kuona kama bwana tushapoteza. Hapana, kwanza waamini wanaweza akapata chochote, mengine aje kutokea huko uwanjani. Lakini kama mentality yao ya kwanza tu akianza, jamani tupo pungufu hivi na hivi, wakaona kama wananyong'onyea, tumeonewa nini, mambo yanaweza kaenda tofauti.
Mimi Katalambula hamna cha kuamini wala nini. Fountain Gate atoboi kwa Simba. Yaani leo option alionao ndio niliyokuambia.
Ni kweli atoboi. Kuna viwili.
Inawezekana wakaingia na tahadhari, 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 lakini ni ngumu sana.
Kuna viwili. Kuna viwili.
Mimi naweka na level of fitness ya wachezaji wa Fountain Gate na wa Simba ni vitu viwili tofauti, lakini mimi nina swali. Huu ulikuwa ni muda mwafaka wa wao kutumia vijana ambao wanao, kwa sababu Fountain Gate si academy ile.
Yes. Yes.
Yeah, Fountain Gate ni shule ile kama sijakosea.
Yeah, kama nimemsikia vizuri msemaji wa bodi ya ligi na nukuu kile ambacho amekizungumza, kama nimemuelewa, alisema kwamba issue ni kuwasajili wachezaji. Kwa maana lazima upeleke majina ya wachezaji wako. Yaani sio tu kwamba unakurupuka tu unampandisha huyu unampandisha huyu, hapana. Kuna sehemu ambayo wao wamekosea na nasikia wameshakamilisha kila kitu, lakini wataanza kwa mchezo ambao unafuata, sio mchezo huu.
Okay.
Kwa hiyo kuna limit ya majina ambayo wanatakiwa wapeleke. Hapo labda tunarudi kwenye uongozi wao, nini ambacho kimefanya wachelewe na kwa nini najirudia tena mara ya pili. Msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, msimu huu ulikuwa hivyo hivyo.
Fountain Gate mpaka linaenda kufungwa dirisha.
Kwa hiyo dirisha
Walikuwa hawajatangaza mchezaji yoyote wamemsajili.
mchezaji yoyote ya. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye uongozi wao, kuna namna fulani wanakosea. Na hawa Fountain Gate tunakumbuka walianzisha pre-season tournament ambayo ilikuwa kule Tanzanite, yeah. Wameanzisha pre-season, watu tukaona yes, safari wapo serious na nini, lakini mwisho wa siku unaona wanani. Kwa bado soka letu la Tanzania kuna namna fulani, kuna vitu havijawa serious.
Na pengine wewe utakuwa umeutazama kwa jicho la kiuchambuzi sana, lakini kwangu mimi nadhani option ambayo Fountain Gate wanayo, kuangalia namna ambavyo wanaweza wakajivunja wasituletee dhahama, maana idadi ya magoli inaweza ikawa ni nyingi sana.
Yeah.
Na kibaya zaidi ni kwamba wakifanya hivyo pia jambo ambalo ni kosa. Kumbuka unamuingizia hasara yule ambaye ana haki ya matangazo ya yeah, sababu pale anakuwa ule muda ameutengeneza kwa ajili ya zaidi ya lisali moja na nusu, na lisali moja na nusu, then we dakika 20 tayari umemaliza mchezo.
Yes, sahihi. Yeah, na ndio maana natamani kama sio kutoa taarifa au kama itafanyika kitu kama hicho, ningetamani sana wafanye uchunguzi, kama kuna kitu chochote ambacho wamefake basi wapigwe fine, kwa sababu kama Tabora alifanya, leo hii Fountain Gate aje afanye. Naamini misimu ambayo inakuja huko inaweza katokea timu yoyote ambayo amenani nao akafanya hivyo.
Na kuna ule msimu before msimu uliopita unaokumbuka alikuwa ni Tabora, alicheza dhidi ya Azam.
Tabora, yeah.
Game ya kwanza akapigwa chuma 4 mapema.
Wamejivunja mbakiwa. Kwa hiyo waangalie kama kuna namna yote ya kufanya
Hizi incidents kwa nini zinaendelea kuishi kwetu wakati sisi soka letu limekuwa? Yaani kwa nini bado kuna mazingira kama haya? Kwa nini hatuja move huko?
na
Hapa sasa ndio huwa tunabishana na watu kila siku. Mimi nawaambia yani Tanzania ni Simba na Yanga tu. Ukimweka sana mwingine Azam na Singida. Yaani hao wengine kuna ule userious wa utimu haupo kama ambao unauona kwenye hizi timu zingine.
Unaweza ukasema kwamba wana idadi ndogo ya watu, sio na viongozi na wachezaji na nini. Lakini mimi naamini ukiamua kuwekeza kwenye mpira, mbona Azam kawekeza?
Sahihi.
Si ndio?
Ya, ni kweli.
Mbona Singida watu wamewekeza kaka, si ndio? Yaani leo anakosekana mtu wa kuwekeza kwa Fountain Gate au anakosekana mtu wa kuwekeza na Mungu, sijui Dodoma Jiji, sijui nini.
Sahihi, yes.
Hapana.
Yes.
Yaani kuna userious tu huku chini huwa haupo ukilinganisha na huku juu. Labda kutokana na kwamba wanahisi hawana influence kubwa sana ya watu.
Yes, influence ni jambo moja, lakini jambo la pili nikikumbuka kile ambacho alikizungumza Prince Dube wakati anatoka Azam kuja Young Africans, alisema kwamba unakuwa kwenye timu ambayo wewe mchezaji unakuwa na malengo yako, lakini uongozi una malengo yake, na tena wana ushabiki wa timu nyingine.
Una malengo yake. Naona sasa.
Unakuja kushangaa labda mtu labda ana cheo kikubwa Fountain Gate, unashangaa na mapenzi kati ya hizi timu mbili, labda Simba na Yanga. Yaani muda mwingine anaweza akawa busy sana kuiangalia hii hapa Simba ama Yanga kuliko kuiangalia timu yake. Kwa hiyo mimi naamini changamoto zaidi zipo kwenye uongozi ambao upo. Nakumbuka hata South Africa ambaye alikuwa CEO wa Simba akaenda Young Africans, nani huyu Senzo alizungumza pia kuna changamoto kwenye uongozi huko.
Senzo.
Kwa hiyo mimi naamini issue zaidi sidhani kama ni uwekezaji.
Very sure.
Pesa zinatoka nyingi sana.
Sure.
Ukiangalia wadhamini Azam, NBC, lakini pia sidhani kama mpaka sasa hivi kuna timu ambayo haina udhamini. Tumeona JSM Kola kile ambacho anakifanya, tumeona Mo ameenda Coastal Union, lakini pia tumeona makampuni ya kubashiri nayo yameweka pesa kwa hizi timu. Bado mimi nabaki na uongozi. Kama mlikuwa mna muda mrefu, yani mnajua kabisa tarehe fulani ni mwisho wa kuingiza wachezaji.
Very sure. Yaani kuna vitu vinafikirisha sana.
Yes, na wachezaji mnao mmeshawasajili.
Yeah, sure.
Yes, kwa nini sasa mnachelewa?
Yaani huo serious ndo haupo tunaozungumza.
Kwa hiyo haupo kwa viongozi, yes.
Yeah, yaani haiwezekani yani ligi eti inaenda kuanza mpaka leo eti wewe una matatizo na wachezaji wako.
Na unakuta kiongozi huyu alishiriki labda kwenye mikutano ya Yanga, Simba.
How? Bana, naomba tumshukuru Pako na wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Moja ya mambo ambayo yanaendelea kutuwazisha sana ni kuhusiana na masuala ya uongozi kwenye hizi timu zetu zinazoongoza ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna vitu vinashangaza kweli kweli. Mpaka hii leo ligi inakwenda kuanza, bodi ya ligi wametangaza, TFF wametangaza, vyombo vya habari vinatangaza. Eti wewe mpaka leo hii bado kuna wachezaji ambao haujakamilisha mfumo wa usajili. Kwa sababu game ya kwanza mchezo dhidi ya Fountain Gate ya dhidi ya Mbeya City alicheza na wachezaji 13.
Dhidi ya Mbeya City, yes.
Baadaye wachezaji watatu ndio wameumia, wamebaki 10. Maana yake wanaocheza uwanjani ni wachezaji 9 na mmoja ni
Kipa.
kuna vitu haviko sawa. Bwana, bye mpaka wakati mwingine.